Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala Allah azza wa jalla anfiq ya ibna adama unfiq alayka. Rawahu al-Bukhari wa kadha Muslim. Maashara al-ikhwa, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa twaendelea na darsa zetu za hadithi, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kumi hili tuliloingia, kumi la pili, liwe ni katika makumi ambayo tutapata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal-Islam, ikiwa twataka msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo ambayo kwamba ama kuna ibadati ambazo kwamba ni bora Muislamu kuzifanya, na zamani unapozifanya ibada kama zile, basi ni haraka sana kuipata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibada ambazo kwamba twatakiwa kuzifanya ni ibada ya al-infaq, kutoa. Wewe ukitaka kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi moja katika ibadati ambazo watakiwa kuzifanya ni wewe kama Muislamu kuwa ni mtu mwenye kutoa kwa wingi. Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwa ni mtu mpaji, alikuwa haogopi.
Sallimu alayhi wa ala alihi.
Mpaka mmoja katika maadui zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo alikuwa yatoa yagawanya, basi akaja akamshika matai, amwambia, ya Muhammad, a'tini min mali llahi laisa mali abika wala ummika, ewe Muhammad, nipe haya mali ya Mwenyezi Mungu, haya mali si yako wala si ya babako wala si ya mamako. Hebu sawirisha namna alivyokuja huyu bwana. Leo hii gavana awe yatoa cha kutoa, alafu aje mtu from nowhere amshike matai amwambie nipe haya mali ya raia, si mali yako wala ya babako. Uangalie utakavyoshughulikiwa pale na mabodyguard wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hakuona kwamba ni uzito. Alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuchukua akampa, alimpa yule bwana mpaka akawa vimemalizika. Ule bwana akaondoka. Alipofika kwa jamaa zake, akawaambia jamaa zake, enyi jamaa zangu, ayuha alqaum aminu bi Muhammadin, muaminini Muhammad, fa innahu yu'ti al-ata man la yakhsha al-faqra. Muhammad yuwatoa, yuwapeana.
Vipawa ambavyo kwamba kiasi cha mtu ambaye haogopi ufukara mbele yake, yani namna alivyokuwa yuwatoa, namna alivyokuwa Mtume Muhammad sifa yake ni ya utoaji. Hivi ndivyo alivyo. Na unaposoma katika ibada zote, basi hakuna ibada iliyokuwa ni ngumu kwa mwanadamu na iliyokuwa mzito kwa mwanadamu kama ibada ya infaq. Ibada ya kutoa ndiyo ngumu zaidi kwa mtu. Wewe ukitaka kukosana na watu, wewe saa zote kuwa ni mwenye kutaka upawe. Na ukitaka watu wahame mahala munapokaa, ikiwa ni maskani, ikiwa hata msikitini, msikitini yenyewe watu hujaa, ikiwa huo msikiti hauzungumzi masala ya infaq. Lakini kukishaanza kuzungumzwa masala ya infaq, ya utoaji tu, tayari watu wanashoropoka mmoja mmoja. Yani watu katika mambo ambayo hawayapendi ndani ya nafsi zao ni al-infaq, kutoa. Lakini sikiza hadithi hii ambayo ni hadithul qudsi, Mtume anaisimulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mola asema, anfiq ya ibna Adam, e mwanadamu toa, unfiq alaika, nitakulipa badali yake. Yani wewe ukitoa usihesabu kwamba ndio kimekwisha, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshadhamini kwamba atakupa badali yake. Wewe ukitoa 10 ujue kuna 100, ukitoa 100 ujue kuna 1000. Usione kwamba wewe unapotoa ndio ushamaliza, wewe ndi unapotoa ndio benki lako limekwisha, bali ndiyo umezidisha benki lako. Kila unapotoa shilingi, basi wewe umeongeza mabenki yako ndani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote unachokitoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tajiduhu inda Allah, utakipata mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kupata jambo lile ni kheri kwako wewe. Al-infaq imesaidia wengi. Ndiyo yule bwana mmoja, infaq haiangalii kwamba watoa pesa peke yake, waweza kutoa chakula, waweza kutoa pesa, waweza kutoa mpaka nguvu zako. Ndio yule bwana mmoja aliondoka akawa yatembea katika msafara wake, akapambana na kipofu, atembea tembea huku agotagota barabara akielekea msikitini, akamshika mkono akaelekea naye mpaka msikitini. Pale alipo mpaka msikitini si mbali, kafika naye msikitini, akatekeleza ahwali zake za swala. Katika hali ya kutembea tembea, akaona maskini amejifunika tu kijinguo kimoja huku nyuma na mbele, hamna kitu kwengine, na yeye ana vijinguo angalau vikukuu havivai. Akachukua kimoja akampa. Katika hali ya matembezi yake akenda akapata maskini, nisaidie, nina siku mbili sijala. Ule bwana alikuwa na kipande cha mkate, akachukua kile kipande cha mkate akampa yule mwenzake ambaye ni maskini. Angalia natija ya infaq. Huyu ametoa infaq sampuli Tatu, ametoa wakati wake, akatoa usaidizi wake kumsaidia mtu anayekwenda kusali, akatoa usaidizi wake nguo, japo ni kuukuu, lakini akaitoa hivyo hivyo. Akatoa usaidizi wake mwingine chakula, yeye wahitajia, lakini ameona yule ni muhitaji zaidi, akachukua chakula kile akamkabidhi. Huyu bwana baada ya muda ulipofika wakati wa kufariki kwake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maajabu aliyoyafanya na katika neema aliyompa huyu bwana ni kumuonyesha mandhari anayokwenda kuingia ndani yake. Anaonyeshwa majumba ya starehe, majumba yalokuwa mazuri, anaonyeshwa mabustani mazuri mazuri, anaonyesha sehemu za kubarizi nzuri nzuri, na huku malaika wanamwambia la tahzan, huku malaika wanamwambia angalia mahala unapokwenda kuingia. Haya mabustani unayoyaona na majumba unayoyaona ni zile hatua kidogo ulizomsaidia ule bwana kumpeleka msikitini, ni kile kijinguo kikukuu ulichomsaidia yule bwana akajistiri nacho. Hunu ni ule mkate mdogo kipande ukamsaidia ule miskini ambaye kwamba anauhitajia, wewe unauhitajia zaidi, lakini ukaona mwenzako ni bora zaidi kumtanguliza kuliko wewe mwenyewe. Akawa watu wamlakinisha shahada, yeye amebakia tu lau kana baidan, lau kana jadidan, lau kana kamilan, lau kana baidan. Ya lait, natamani ningelimpata yule bana awe yuko mbali na msikiti, mimi nikazipata zaidi ya hizi ninazoona. Yaani mimi naenda kuingia kwenye magorofa 30 kwa sababu ya hatua 10 tu. Ya laiti ningelipata hatua kama 100 hivi. Lau kana jadidan, natamani mimi ningelikuwa nimenunua nguo mpya, nimeitoa dukani nikamkabidhi yule bwana. Kef, ningekwenda kuingizwa katika magorofa gani? Lau kana kamilan, natamani ule mkate ungelikuwa uko kiukamilifu vile nilivyoununua nikaumpa wote. Hawa ndio wale ambao kwamba zamani mtu anaposimama na jambo hili, basi lazima utapata natija kama hili, natija ya infaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitoa kwa nia khalisan liwajhi Llahi alkarim, Mwenyezi Mungu natija yake anakuonyesha mahala unapokwenda kuingia wewe kwa sababu ya kile kitu kidogo ulichokitoa. Na ndio ukizisoma aya katika aya ambazo kidogo lazima sauti ibadilike, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, wa anfiqu. Aya zingine ukizisoma kidogo zina usahali, lakini ukisoma wa anfiqu kidogo yani kana kwamba ile sura unaikunja kunja kuonyesha kwamba ni jambo zito. Ibada ya infaq ni ibada nzito sana na hasa kwetu sisi umma wa sasa. Unaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Na hii ndio ajabu, popote palipokuwa na kitu chenye kutoa katika Qur'ani lazima utakuta kidogo kuna tashdidati zimewekwa. Angalia, fayaqula la rabbi laula akhartani ila ajalin musamma fa asaddaqa wa akum minas salihin. Wa anfiqu, toweni, mimma.
Razaqnakum, kutokamana na vile ambavyo kwamba tumewaruzuku. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hayajamfikia mmoja wenu mauti, basi ahakikishe kile alichonacho mfukoni, akiweza kumsaidia mwenzake afanye, atoe. Mathalu alladhina yunfikuna fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah, mfano wa mtu anayetoa kwa ajili ya Mola, anayetoa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, anayetoa kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake, ni kama mfano wa mimea. Umepanda mahindi yako, kila mahindi wewe utapanda punje moja. Punje moja ile ikimea itatoa hindi moja. Hebu hisabu zile punje zilizoko katika lile hindi moja ni ngapi? Mwenyezi Mungu amekupa mfano mdogo, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila lile shuke moja linapotoka pale likizaa yale mahindi yenyewe, utakuta kwamba zinazotoka pale ni punje, ukizihesabu moja, mbili, tatu mpaka mwisho, utakuta saa nyingine utapata ni 100, 150, 130 na zaidi ya hapo. Na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuzidisha zaidi ya hizo. Wewe umepanda punje ngapi? Moja tu. Nenda kwa pojo. Pojo zile, wale wakulima wanaojua masala ya makulima, akiipanda pojo moja ikimea, ikianza kutoa maua, inatoa sehemu sehemu, vile vitagaa vitagaa vyake, kila moja saa ingine inatoa miche karibu 4 mpaka 6. Sasa hesabu kila mche mmoja unakuwa takriban karibu na punje karibu 8 mpaka 10. Wewe umepanda punje moja tu, lakini hebu angalia namna alivyozibariki Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopiga mfano wa wale watu ambao wanafanya nini? Wanatoa. Tuje kwa nazi. Nazi ukiipanda ni moja, lakini hebu ngoja ianze kuzaa, utaona inatoa nazi nyingi. Waweza kutunda mara ya kwanza, ukatunda ya pili, ukatunda ya tatu. Yani wewe uliyopanda atakuja kula mwanao, wale wajukuu zako, wale na vijukuu zako na vile mwekeza vyako. Huyo nazi moja ulioipanda. Twende kwa mwembe. Wapanda mwembe mmoja, koko moja ile ya embe ikitoka inatoa matagaa mengi, ikija ikizaa, angalia jinsi yanavyozaa maembe. Mtu aweza kukutundia mwembe mmoja karibu maembe 6,000 na hayajaisha pale mwembeni, bado yako. Haya yaliyoshuka ni 6,000, yaliyoko mwembeni zaidi ya 6,000. Koko moja ya mwembe. Mwenyezi Mungu akwambia, ikiwa wewe utatoa basi ni mfano kama unu, yani takribun ila alfahmi, ni kwamba kile unachokitoa Mwenyezi Mungu hukibarikia. Maadamu umekitoa lillahi taala, Mwenyezi Mungu hukibarikia kikawa kingi zaidi siku ya Kiyama. Ukija ukionyeshwa hivi utashtuka wewe mwenyewe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kueleza asema kuna watu siku ya Kiyama watakuja kupewa vitabu vyao, waone amali nyingi Ambazo kwamba wao hawakumbuki kwamba wamezifanya. Ni mfano wa watu kama hawa wenye kutoa. Miongoni mwa faida za kutoa, Mwenyezi Mungu alishatwambia hapa, wewe ukitoa mimi nakupa badali yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma min yaumin tala'at fihi shamsu illa wa fihi malakani yaqulu alwahid Allahumma a'ti mumfikan khalafan wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan.
Sallam alayhi wa alihi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, talaat fihi shamsu, litatokeza katika siku hiyo jua, illa wa fihi malakani, isipokuwa kila linapochomoza jua kuna malaika wawili. Hawa malaika wawili kazi yao ni nini? Sikiza kazi zao. Kazi yao hawa malaika wawili, mmoja amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma a'ti mumfikan khalafan, ya Rabbi, ule mwenye kutoa mpe badali. Yani wewe ukitoa, ukipambazukiwa ukapata mtu mwenye uhitaji, una shilingi 5 ukampa, basi wewe ushaingia katika dua ya wale malaika, Allahumma a'ti mumfikan khalafan, ya Rabbi, mpe huyu alotoa badali yake. Lakini sasa kuna wale akina sisi, wale ambao mikono yetu ni ya buli, hainyoki mpaka uinamishe ile buli. Asema malaika wa pili, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Rabbi, huyu anayezuia huyu senti anazo na hapa kuna mhitaji, mpotezea ya mali yake. Wewe unachungulia mfukoni, asema nikitoa hapa itapungua. Basi kuna malaika huku ya kuombea dua zipotee. Ndio pale mtu atoka nyumbani ana 5,000, akienda akirudi amenunua vitu vya kipuzi puzi, 5,000 zimekwisha. Sijui pesa zinaenda enda vipi, zimeishaisha vipi sijui. Ndio hivyo, dua ya malaika ishapita. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, ma naqasa malu abdin bisadaqatin, hayajawahi, hayatawahi kupungua mali ya mja kwa sababu ya kutoa.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Siku zote mali inayotolewa hiyo ndiyo inayopata faida, na inayozuiliwa ndiyo hupotea. Tukimalizia na kisa cha kuchekesha, lakini kina mazingatio ndani yake, na ni hatari kwa wale watu ambao mikono yao ni ya buli. Yeye amezoea leta, hajazoea kutoa. Wakati ambapo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawasifu watu wawili, asema yadul ulya khairun min alyadi sufla, faqal wa yadul ulya hiya almunfiqa wasufla hiya saila. Mkono wa juu ni bora kushinda ule wa chini. Akafafanua kivipi? Akasema huu mkono wa juu ni yule mwenye kutoa, basi yule anayetoa ni bora zaidi kushinda yule anayepokea. Wewe lete lete, basi wewe hujafika ubora wote. Juha alikuwa amezoea tabia Yeye hakuzoea mambo ya kupokea, ya kutoa. Juha amezoea jambo moja tu, leta. Hata kama kitu ni chake, ukitaka akichukue, mwambie pokea. Hapo Juha hatapokea. Sasa siku moja wameingia katika chombo cha baharini, chombo kikaanza kuolea, kikafika mahala chombo kikakosea timing, kikazama, kila mmoja nafsi nafsi. Sasa mwenye kuokolewa ameokolewa, watu wasaidiana waokoane. Mmoja akataka kumwokoa Juha, amwambia Juha, lete mkono nikutoe. Juha mwangalia yuanua maji, Juha lete mkono nikutoe. Yeye amwangalia mpaka mara tatu. Sasa kuna bwana mwingine akaja, huyu nani? Juha. Akamwambia, kunani, mbona usimtoe mwenzako? Akamwambia, mimi namwambia lete mkono nikutoe, hanipi mkono. Akamwambia, salala, hapo utapiga kelele mpaka kesho kutwa. Subiri nikuonyeshe. Juha pokea. Juha aliposikia pokea, akatoa mkono mbio. Amesikia jambo gani? Pokea. Juha akatoa mkono mbio, akashikwa, akavutwa, akatolewa. Hatari ya mtu kuzoea kupokea, yuko tayari kufa kwa sababu eti ameambiwa nini? Lete mkono. Yaani imagination yake ni kwamba yuambiwa toa. Na hivi ndivyo ilivyo. Kuna kisa kimoja kilitokea waqiia. Kuna bwana mmoja alikuwa ni bakhili. Wa amma man bakhila wastaghna. Huyu bwana ni bakhili. Sasa pesa zake yeye hutembea nazo, hakuna cha kuweka benki, tembea, hakuna cha kuweka, wakati huo hakuna M-Pesa, eka kwenye kikoi, zifunga hapo na ukanda, akatulia. Huyu bwana asemekana hata akawa na njaa, na ni hapa hapa Mombasa, hata akawa na njaa hayuko tayari kula, kutoa pesa yake anunue. Yeye amezoea, njoo bana, mwekee huyu bana ale naye. Yaani yeye ni mtu wa kupokea. Siku hiyo akazidiwa mpaka ameanguka na ni njaa. Wasema alipobebwa akapelekwa hospitali. Si hospitali ukipelekwa kidogo kufanyia tajiridi zile nguo, kuja kufanyiwa tajiridi bana, zaanguka senti bana, mihela ya kisawasawa senti. Huyu bwana akipimwa hana maradhi yoyote, shida ni njaa. Wewe wafana njaa na pesa ziko kiunoni. Wa amma man bakhila wastaghna, yuko tayari kufa na ili hali pesa anazo mfukoni, yuko tayari kufa ili hali pesa yunazo kwenye benki lake. Ni hatari sana. Ikhwata alislam wal iman, tukitaka kupata badali ya vile vitu tulivyo navyo lazima tutoe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi tuliyosoma tuambia nini? Anfiq ya ibna Adam unfiq alayka. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.